Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Disemba 10 ya kila mwaka Tanzania huadhimisha siku ya maadili na haki za binadamu kitaifa. Maadhimisho haya yamefanyika jijini Dodoma katika viwanja vya Nyerere Square, ambapo mgeni rasmi alikuwa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma. Maadhimisho hayo yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka serikalini, asasi zisizo za kiserikali, wanafunzi wa klabu za maadili, wanafunzi wa klabu za wapinga rushwa pamoja na wananchi. Akiongea kabla ya mgeni rasmi kuhutubia umati wa watu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge, anarejea yale yaliyosemwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake aliyoitoa bungeni baada ya kuapishwa.
Ninaomba niwahakikishie kuwa tunaendelea kuyaenzi maono ya rais wetu na yalijidhihirisha mara tu alipoapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na alipotoa hotuba yake ya kwanza tarehe 22 mwezi wa 4 2021 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimnukuu. Alisema, hatutawaonea aibu viongozi na watumishi wazembe, wezi na wabadhirifu wa mali za umma. Mwisho wa kunukuu. Kwa lugha nyepesi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais alimaanisha hatutawavumilia watumishi wa umma wanaotembea katika maadili potofu kinyume na sheria na taratibu za utumishi wa umma katika kutoa huduma bora na kuzingatia utawala bora katika utumishi wa umma.
Naye mgeni rasmi akiongea katika hotuba yake amesisitiza juu ya watumishi wa sekta binafsi kushiriki katika kuchangia pato la taifa na kutokuhusisha vitendo vya rushwa katika huduma zao.
Ahadi ya uadilifu kwa sekta binafsi inawataka watumishi wa sekta hiyo kushiriki kikamilifu kuchangia uchumi wa taifa kwa njia ya kulipa kodi kutokana na shughuli zote za kibiashara kwa njia za uwazi na uadilifu, kutoshawishi, kuomba, kupokea au kutoa hongo ya aina yoyote ile au rushwa, kuhakikisha kuwa mifumo wa kutoa taarifa za mapato ni za wazi na kutoruhusu kamwe vitendo vya rushwa na utovu wa maadili katika ununuzi wa umma.
Akihitimisha hotuba yake, Jaji Mkuu aliwakemea baadhi ya watumishi wa umma wanaojihusisha na vitendo vya rushwa katika utoaji wa huduma kwa wananchi.
Tukumbuke kuwa watumishi wa umma wanajihusisha na vitendo vya rushwa, huwakosesha wananchi haki zao za msingi, huwanyima ustawi wao na vile vile ustawi wa taifa. Kwa kufanya hivyo, watambue kuwa wanafanya vitendo vya kijinai, na ndio maana katika mabanda haya kuna taasisi ambazo zinasimamia masuala ya jinai ambayo yanakiuka maadili na yanakiuka vile vile mapambano dhidi ya rushwa. Wananchi waelimishwe ili wafahamu ahadi zetu zote ili ahadi hizo ziweze kufanikiwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Tafadhali endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kutoka hapa TAKUKURU TV.